Aliyewahi kuwa kocha wa timu ya Yanga Miguel Gamondi ameandika ujumbe na kuwashukuru wananchi kwa kile ambacho kimetokea wakati wote alipokuwepo katika Yanga. Kocha huyo wa klabu ya Yanga ambaye amewahi kufundisha kwenye timu hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram lakini pia na mitandao mingine ya kijamii ameshukuru klabu ya Yanga kwa mara kadhaa ama kwa mara ya kwanza baada ya kumalizana vigogo hao wa Jangwani, na hii inakuja tu mara baada ya Yanga kutangaza rasmi kuachana kocha huyo na kumtambulisha kocha mwingine ambaye amekwisha kuanza kazi ndani ya timu ya Yanga. Na inakumbuka kwamba Miguel Gamondi wa kabla hajafungashiwa vilago, kuna tetesi zilikuwa zikienea kwamba huenda akaondoka mara baada tu ya kupoteza michezo miwili mfululizo, mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC kisha ukafuata mchezo waliocheza dhidi ya Tabora United. Hapo ndipo fununu na stori za kuondoka kwake zilianza. Sasa yeye amechapisha ujumbe unaosomeka "Thank you very much, asante sana wananchi, to my prayers and everybody. I'm very grateful and proud to be a part of Young in my time. You will always be in my heart. Much love." Hii ndicho ambacho amekiandika akisema kwamba asanteni, asanteni sana, asante sana wananchi, kwa wachezaji wangu na kwa kila mtu. Nimefurahi sana na najivunia kuwa miongoni mwa Yanga kwenye muda wangu. Siku zote mtakuwa mmebaki kwenye moyo wangu na wapenda sana. Hicho ndicho ambacho amekiandika Gamondi, akishia picha kwamba bila shaka anaondoka kurejea huko anapokwenda enda anapofahamu, lakini amesema ungwana ni vitendo. Ameona afanye jambo ambalo ni la kuungwana, kuaga na kuondoka kwa wema kabisa, akisema kwamba kwaherini sana wananchi na akishukuru kwa yale yote ambayo yalitokea. Miguel Gamondi ameaga na anaondoka wakati ambapo Yanga ipo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamekwisha kucheza mchezo wao wa kwanza na kupoteza kwa mabao 2-0, lakini pia wako kwenye ligi kuu Tanzania bara ambapo wamepitwa alama moja na mpinzani wao Simba Sports Club ambao wao wanaongoza ligi kwa sasa hivi. Yanga inaendelea na michezo yake mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara ambapo pia hapo jana alicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani na kupoteza mabao 2-0. Miguel Gamondi amekuwa na historia nzuri kwelikweli ndani ya kikosi cha Yanga akifanikiwa kutoa ubingwa, lakini pia amekuwa kocha ambaye ameifunga Simba kwenye toka alipoingia ndani ya kikosi hicho, amewapa ubingwa akipokea kijiti kutoka kwa Nasreddine Nabi, na ni miongoni mwa makocha ambao walitangazwa kuongezewa mkataba kwenye mkutano ule wa Yanga. Tunakumbuka kila mmoja alisema kwamba huenda Gamondi akaondoka baada ya kufanya vizuri, lakini badala yake Yanga wakatangaza kusema kwamba tunamuongeza mkataba wa mwaka mwingine ndani ya kikosi cha Yanga, lakini haikuwa kama ambavyo imekuwa imepangwa. Mipango ya mpira wa miguu, watu wakaona kwamba ni wakati sasa wa kupisha ili wengine waweze kwenda kuonyesha uwezo wao ndani ya kikosi cha Yanga, na Gamondi mwenye hana baya, vijana sasa hivi wanasema hivyo, akaamua kutoa mkono wa kwaheri na kusema asanteni sana wananchi. Tuambie kama mwana Yanga utamkumbuka kwa lipi Miguel Gamondi? Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.